Kulikoni malkia wangu?
Tumbo langu limebeba mtoto, na sio mtoto tu, ni mrithi ajaye wa himaya hii ya Mantare. Nimebeba mtoto wa kiume.
Umejuaje kwamba kuna mtoto wa kiume?
Tayari nilishaonana na mkunga mkuu wa himaya, hivyo ameniambia kila kitu, kwa tumbo langu limebeba mtoto wa kiume na ndiye atakuwa mrithi ajaye wa himaya hii ya Mantare.
Hongera sana malkia wangu. Lakini swala la mrithi tuachane nalo. Tuangalie namna gani tutampokea huyu mtoto katika dunia hii.
Sawa chifu wangu, hakuna kitu nitapinga endapo wewe utazungumza.
Mwanankati ndilumwe mumoyo ngitasha nzembu ya kubalozi nzitaima pamonao.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana.
Unamuona? Huyu hapa anaondoka. Sasa nisikilize kwa makini Sonya. Unachotakiwa kukifanya, huyu kumkamata kwake ni vigumu sana. Tunachotakiwa kukifanya sasa hizi, tuende tumtangulie kwa mbele, ili wewe tutakapofika pale, wewe ni kazi yako ni moja tu, rusha mkuki moja kwa moja. Ukishamchoma akadondoka chini, sisi tunamchukua na tunaenda naye mpaka kwenye himaya.
Sawa mkuu, basi twende.
Twende.
Choma!
Naona mnapata tabu sana kunichoma huo mkuki nikiwa mbali. Haya, nimekuja karibu yenu. Nichomeni.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana.
Wewe yaani tangu Kabula amefariki hutaki hata kusalimia. Umekosa heshima eh?
Hivi unadhani wewe unapaswa kusalimiwa? Una heshima ambayo unapaswa kugewa wewe kwa haya yote unayoyafanya? Sidhani kama unastahili heshima.
Kwa yepi ambayo unayafanya?
Haujui? Kila mwanahimaya wa himaya ya Mantare anajua machafu yako. Umemtoa mwanao Kikoa kukamilisha mambo yako ya kichafu na kijinga, alafu unataka salamu kutoka kwangu? Unadhani mimi naweza kumsalimia mtu mchafu? Hauwezi kupata salamu kwangu daima kwa hayo uliyoyafanya.
Naona umekosa ya kuongea. Umekuwa na dharau sana. Kwa hiyo umejiona una nguvu sana, si ndio?
Mimi naweza kuzungumza, lakini pia naweza kutenda. Naomba sana nizungumze nisitende, kwa sababu nikitenda natenda.
Mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge, mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge. Mama yogoge yogoge.
Huyu si mwanahimaya wa kawaida. Inawezekanaje anishinde mimi?
Kwa nini Malkia Nzura amemwacha huru? Akati yeye ndo sababu ya haya yote. Alafu sioni chochote kinachoendelea wala taratibu zozote zinazofuatwa.
Sikilizeni niwaambie, kila jambo lina taratibu zake. Mimi ndio kiongozi wa himaya hii. Hakuna jambo ambalo nalifanya halina manufaa kwenye himaya. Nimefuatilia kwa umakini sana, nimegundua kwamba Malkia Nzura hana hatia ya kuniwekea mimi sumu, isipokuwa niwafumbue macho tu kwamba mhusika mkuu wa swala hili tushamjua. Muda mfupi ujao litakuwa wazi, mtamfahamu ni nani. Hivyo basi, Zengeni binti yangu, kuanzia sasa naenda kajiandae na sherehe za mavuno, maana zimekaribia. Halikadhalika Zumo, naenda kasimamie vyema maandalizi hayo.
Mke wangu, mbona umesimama tena na tayari tumeshafika? Ni hapa?
Hapana mume wangu. Naomba tuondoke hapa. Mimi siwezi kufika kwenye ile nyumba.
Mke wangu unanishangaza. Kila siku tunakuja kuangaliwa na huwa anatutabiria mambo tofauti tofauti. Twende basi, tushafika mke wangu.
Hapana mume wangu.
Unajua mke wangu, mpaka nakuleta hapa, mimi ninachotaka nijue kitu kimoja tu. Nataka nijue jinsia ya mtoto. Ni wa kike au wa kiume? Hilo tu.
Makombo, hivi kwa nini unapenda kunichosha? Mimba bado changa kiasi hiki, unataka unipeleke kuangalia jinsia? Wewe bwana, subiri mtoto akizaliwa utamuona ni jinsia gani, wa kike au wa kiume. Mimi sitaki kufika kwenye hiyo nyumba kabisa.
Sikia mke wangu, twende mara moja, alafu tukitoka hapa tukienda nyumbani naenda kukutafutia sungura mkubwa. Nyama yote utakula mwenyewe. Si unapenda nyama? Leo utafaidi nyama vibaya mno. Twende mke wangu. Haraka tu tunarudi.
Natamani ujue makosa ambayo unaenda kuyafanya bibi. Natamani sana. Faru ni adui yetu. Hatupaswi kumkaribisha kwa njia yoyote ile bibi. Mimi naona kabisa tatizo kubwa ambalo linaenda kutokea. Kwa nini umejenga mahusiano na Faru? Kwa lengo gani? Mbona lengo lako halina dhamira ya dhati kwenye ukombozi wa kitu ambacho tunakitaka? Hebu panua akili yako bibi, uone kosa ambalo unaweza kukalitengeneza. Mimi naona tatizo kubwa sana. Kaa mbali naye, achana naye bibi.
Unachotakiwa wewe kukifanya, unatakiwa uache hivi hivi mipango yangu inavyoenda. Wewe unatakiwa ujiandae namna ya kushinda katika sherehe za mavuno.
Lakini
Naitwa Pasa.
Umenifanya nini? It's over.
Mume wangu, lakini mimi nataka nyama.
Heshimu ndoa za watu.
Hujatembea naye kweli wewe basa umekaza.
Una posho kwanza hapo unipe.
Kwa hiyo ni type yangu. Unaniweza mimi wewe?
Lakini umeamua kuvunja utu wake na thamani yake kwa sababu ya mwanamke wa kununua. Au unahisi mimi sitongozwi?
Ni wewe kuwa na mimi.
Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza.
Ngalewa. Ngalewa.
Hiki ni kiumbe cha aina gani? Kwa nje ni kama binadamu, lakini kwa ndani ni kiumbe cha kutisha. Ni nani huyu?
Mbona umeshtuka sana dada? Kwani unamjua huyu?
Hapana. Karibuni kwenye makazi ya mwonaji mkuu wa himaya. Nikusaidie nini?
Nimekuja na huyu mke wangu. Ana matatizo. Nahitaji kuonana na Ngalewa.
Ngalewa kwa sasa ametoka. Yupo kwenye himaya ya chifu.
Anaweza akarudi lini?
Sijajua bado. Sema hivi karibuni atarudi.
Basi asante sana dada yangu. Natumaini atakaporudi na sisi tutarejea tena. Asante.
Sawa. Hili ni jambo zito sana. Linahitaji macho ya mwonaji mkuu. Linamhitaji Ngalewa. Lazima nihakikishe nafikisha taarifa mapema iwezekanavyo, kabla ya hiki kiumbe hakijamdhuru huyu mwanahimaya.
Maginga, hujitaki eh? Hujitaki eh? Eh? Wewe si nilikwambia, lakini huyu nilikwambia ni mwanamke wake na Faru, lakini bado nasimama naye tu. Hivi wewe Maginga unajitaka hujitaki? Alafu pia wewe si uko na zingeni tena na huyu namtaka. We baba wewe.
Manyakenda, kaa mbali na kile ambacho unakifikiria kwangu. Kaa mbali na mimi Manyakenda.
Lakini Maginga, kila mchuma janga hula na ndugu yake. Mimi ni ndugu yako, lazima nikwambie likikupata la kukupata, na mimi nitahusika ujue nao.
Ndugu gani wewe? Ndugu ambaye huna kaba, huwezi kubaki na kitu. Unahisi utajua nini kwangu wewe? Hebu toka bwana.
Maginga, kwa nini unamfukuza? Kwa nini usimwambie ukweli wewe ni nani?
Lakini bibi hapa
Maginga, bibi? Bibi gani? Bibi Maginga, bibi huyu ni bibi yako. Bibi yako si alishakufa.
Manyakenda toka.
Hmm?
Toka Manyakenda. Toka.
Haya, naondoka, lakini haina mantali bibi yake Maginga.
Lelo ngenda mbeka nsalugulu bantu bangu lugulugu mbaleta sengo lugulugu mbaleta sengo.
Jambo, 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 habari gani? Jambo, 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 ahene mantae. Jambo, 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 habari gani?
Odi.
Jambo, jambo, jambo,
Odi.
jambo, ahene mantae. Jambo, jambo, jambo.
Ahena Mantale.
Umefuata nini hapa? Si nishasema tuhitaji mahusiano na nyinyi. Nini kimekuleta?
Samahani sana kwa kuja bila taarifa hapa nyumbani kwenu, lakini nimekuja kuongea na wewe kama mwanamke mwenzio. Kakaangu anateseka sana juu ya mke wake, yaani pale nyumbani hali hafanyi kitu chochote kile, muda wote ana mawazo. Nilikuwa nakuomba sana, hata kama hamuhitaji awe na mahusiano naye tena, basi naomba umkutanishe naye tu, hata waagane, kwa maana kakaangu anapoelekea atachanganyikiwa. Namuonea huruma sana.
Huyo kaka yako unayemzungumzia Amekuja hapa kutuletea vurugu. Laiti kama angekuwa na akili angetumia ustaarabu. Na nimeongea na baba hataki hata kumsikia.
Tafadhali naomba msaidie kaka yangu. Pengine amefanya yote hayo ni kwa sababu ana mawazo sana juu ya mke wake, na taarifa ya kwamba mkewe anaolewa ndio iliyomshutua zaidi.
Sina cha kumsaidia. Kitendo cha kuja hapa nyumbani kutuletea vurugu, amejiharibia. Asahau kumpata Njabela. Hapa ninavyoongea, Njabela yupo kwa mume wake. Naomba uondoke.
Binyanza, uliniahidi kuwa utamsaidia babangu, lakini mpaka sasa hivi sioni ukifanya chochote.
Kitana, ndio nilikuahidi nitamsaidia baba yako, na hicho ndo ninachokifanya. Na muda huu tunavyoongea, Ngalewa yupo njiani anaelekea katika msitu wa kifo.
Kwa hiyo Binyanza, unataka kuniambia baba yangu atatoka kwenye msitu wa kifo akiwa salama?
Kabisa, atatoka kwenye ule msitu wa kifo, lakini ili aweze kutoka kuna jambo tunatakiwa tufanye mimi na wewe.
Ni jambo gani hilo tena?
Familia yangu, leo nimewaiteni hapa, kuna habari njema sana nataka niwaeleze. Hivi karibuni tunatarajia kupata mgeni, na sio mgeni tu, bali ni mgeni mwenye damu ya kichifu. Malkia Nandela ni mjamzito. Na sio mjamzito tu, bali amebeba mtoto wa kiume tumboni mwake.
Lakini umeamua kuvunja utu wake na thamani yake kwa sababu ya mwanamke wa kununua.
What is this? Is this how you pay me?
Sio mbaya kama nikijumuika na wewe kwenye hiyo ya kwako.
Nilikuwa sijaanza kupenda, sasa ndo napenda.
Mdogo wangu ni mzuri, na sio mzuri tu, ana nyota.
Na kama una mbegu ya kupanda kwenye shamba la mwenzako, kamwe usiweke magugu.
Mimi sina pa kwenda, wanaume wote ni mbwa.
Hapa ndo mwisho wa utafutaji wangu. Nimetafuta hiki ili ule.
Kuku kuna janganya kundanganya. You guys are dating, right?
Huyu amekuja tu kunipa shukrani zake kwa sababu ya kile kitendo ambacho nimemfanyia siku ile. Kwa hiyo amekuja kunishukuru.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi,